Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia, ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko nchini Afghanistan. Taarifa ambayo inasema kwamba kundi la Taliban lapiga marufuku mtandao wa kijamii wa TikTok. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kundi la Talibani ambalo linaiongoza nchi ya Afghanistan limepiga marufuku utumiaji wa application ya TikTok na mchezo wa mtandaoni yani PUBG, wakisisitiza kwamba inawapoteza vijana wa nchi ya Afghanistan. Ambapo pia kundi hilo la Talibani kutokea huko nchini Afghanistan limesema pia litapiga marufuku vituo vya televisheni kurusha hewani matangazo kwa kile wanachokiona kuwa kurusha vitu ambavyo vinaonekana kwao kwamba havina maadili. Hii inakuja mara baada ya kupigwa marufuku kwa muziki, sinema na michezo ya kuigiza ya televisheni. Kundi la Talibani liliahidi mbinu nyepesi za kuongoza serikali ya nchi ya Afghanistan pindi likishika madaraka, lakini limezidi kufanya ukandamizaji mkubwa wa uhuru hasa kwa wanawake nchini humo. Aidha, msemaji wa kundi hilo la Talibani Bwana Inamullah Samangani amesema marufuku hiyo ya kutumia mtandao wa TikTok ni muhimu ili kuweza kuzuia upotoshaji wa kizazi kipya. Mpaka sasa haijajulikana ni lini marufuku hiyo itaanza kutumika na kwa muda gani. Hii ni mara ya kwanza kwa kikundi hicho kupiga marufuku application ya simu tangia waingie madarakani, na TikTok pamoja na game ya PUBG zimekuwa zikitumika zaidi na vijana wa nchi ya Afghanistan katika miezi ya hivi karibuni, kwa sababu aina nyingi za burudani zimepigwa marufuku nchini humo. Kwa takribani miezi kadhaa sasa, jumuiya mbalimbali za kimataifa zimekuwa zikitoa lawama juu ya utawala dhalimu wa Taliban katika nchi ya Afghanistan, kundi ambalo lilichukua udhibiti wa nchi hiyo mnamo mwaka 2021 baada ya kuangusha serikali iliyokuwa ikitambulika na jumuiya ya kimataifa ya chama cha Northern Alliance. Na baada ya hapo kundi hili limekuwa likiweka sheria ngumu na kandamizi, ikiwemo kuwafukuza wanafunzi wa kike, kuwarudisha nyumbani kwao na kuwasitishia masomo yao. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Pia tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.